Waziri wa Madini Anthony Mavunde amesema kuwa nchi ya kwanza duniani inayozalisha madini ya graphite kwa wingi ni nchi ya China yenye kuzalisha tani milioni 1.2 na Afrika ya kwanza ni Madagascar inazalisha asilimia 13 ya madini hayo. Msumbiji inazalisha asilimia 10 ya graphite na Tanzania inazalisha madini hayo kwa asilimia 0.64 kwa mwaka. Mavunde amesema hayo wakati akizindua kiwanda cha madini kinywe ya graphite kilichopo katika kijiji cha Kandasikira, kata ya Shambarai, wilayani Simanjiro mkoani Manyara, kinachomilikiwa na kampuni ya madini ya Permanent chini ya mmiliki wake mzawa Godlisten Mwanga, na kusema kwamba madini hayo yanahitajika sana duniani na yanatumika kutengeneza betri za magari ya umeme. Ameongeza kuwa mwekezaji huyo anazalisha zaidi ya tani 25,000 kwa mwaka, akiwa mwekezaji pekee anayefichia aibu Tanzania kwa uzalishaji huo.
Tafadhali sana waangalie wananchi hawa, ajira nyingi zibaki Kandasikra. Ndugu zangu wa Kandasikra, nataka nimpongeze sana mwekezaji Godi Mwanga pamoja na mwenzake. Madini yanayozalishwa hapa Kandasikra, madini ya graphite, madini kinywe, ndio madini ambayo yanahitajika sana hivi sasa duniani. Madini haya yanakwenda kutumika kutengeneza betri ya magari ya umeme, na dunia hivi sasa inahamasisha matumizi ya magari ya umeme. Kwa madini yanatoka Kandasikra ni madini muhimu sana duniani. Madini haya duniani mahitaji yake kwa mwaka ni tani 1,600,000. Nchi inayoongoza duniani kuzalisha madini haya ni China, inazalisha tani 1,200,000. Lakini kwa bara la Afrika, nchi inayoongoza kwa uzalishaji kwa bara la Afrika ni nchi ya Madagascar. Madagascar wanazalisha 13% ya madini yote kinywe haya duniani yanatoka Madagascar, Afrika. Nchi ya pili ni nchi ya Msumbiji. Msumbiji inazalisha 10% ya madini haya yanayohitajika duniani. Nchi ya tatu kwa bara la Afrika ni Tanzania, inazalisha 0.64%. Na anayetufichia aibu hiyo sio mwingine, ni Mtanzania ambaye nasimama hapa kifua mbele nikiwa na furaha kubwa kumtangaza Mtanzania huyu ndugu yetu Godi Mwanga. Godi Mwanga anazalisha zaidi ya tani 25,000 kwa mwaka na ndio anayechangia hiyo 0.64%. Kwa hiyo akiongeza na uzalishaji huu, na tunazo leseni 10 za madini haya hazijaanza kufanya kazi, kabla ya mwaka 2027 Tanzania atakuwa kinara katika bara la Afrika kuzalisha madini kinywe. Lakini kwa sasa anayetufichia aibu ni ndugu yetu Godi Mwanga. Ni mwekezaji Mtanzania anayefanya vizuri sana. Popote ninapoenda huwa najisifia sana kuhusu yeye. Ni kati ya wawekezaji wachache wazawa anayefanya vizuri sana. Ana kiwanda kikubwa ambacho pia tutakwenda kukifungua, nimeshaweka jiwe la msingi. Nataka nimuombe Mheshimiwa Rais aende kufungua yeye kile kiwanda cha kule Handeni kwa Msisi, ambacho serikali itapata mapato makubwa sana. Mheshimiwa Rais wa wachimbaji wadogo, naomba niwatie moyo wachimbaji wa Tanzania. Wachimbaji wa Tanzania mna uwezo wa kuleta mabadiliko.
Na uwezo wa kufanya vizuri. Serikali ya awamu ya sita ya mama yetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan ipo tayari kuwaunga mkono, kuwashika mkono, kuwasaidia utajiri wa madini yetu ukabaki nchini. La ajira, ndugu yangu Godi Mwanga, tumeshakubaliana hapo mezani. Ajira zinazokuja hivi sasa, hawa ndugu zetu wa Kanda Sikra waangaliwe kwa jicho la kipekee, wakina mama, wazee na vijana wawe watu wa kwanza kupata ajira hizo.
Anza rasmi mnamo mwaka 2023. Mpaka sasa ujenzi unaendelea. Mheshimiwa mgeni rasmi, mpaka sasa kiwanda kimeweza kuajiri wafanyakazi wapatao 100 katika vitengo tofauti tofauti, lakini ujenzi wa kiwanda utakapokamilika tunategemea kuajiri wapatao 300. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumefanikiwa kupata vijana wetu, kuwapatia ajira vijana wetu 100, ambapo pia tunategemea baada ya kiwanda kukamilika kuongeza ajira hadi kufikia vijana 300. Mheshimiwa mgeni rasmi, mpaka sasa tumefanikiwa kuanza uzalishaji kwa majaribio na kupata tani 543. Kati ya hizo tumefanikiwa kusafirisha tani 82.29 mpaka sasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni matumaini yetu kwamba kiwanda kitakapokamilika na kufanya kazi kwa ufanisi mzuri, tunategemea kuzalisha tani 270 kwa siku. Changamoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, penye mafanikio hapakosi changamoto. Changamoto kubwa ni kukosekana kwa umeme kwa uhakika ambao unasababisha uzalishaji kuwa kidogo. Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto nyingine kubwa ni kukosekana kwa mawasiliano, kwani biashara nyingi kwa sasa duniani zinafanya kazi kwa mtandao, yani online. Hivyo mgeni rasmi, tunakuomba utusaidie kufikisha jambo hili kwenye wizara husika ya Habari, Teknolojia na Mawasiliano TCRA, ili waweze kutusaidia kwa haraka kupata huduma hiyo muhimu sana ya mawasiliano kwa masoko yetu ya nje. Mheshimiwa mgeni rasmi, kampuni ina maeneo mengi zaidi ya hili kwa ajili ya upatikanaji malighafi, hivyo tunakuomba kwa heshima na taadhima utusaidie kumkumbusha Mheshimiwa Ashatu Kijaji, mbunge, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais mazingira, ili aweze kutusaidia kupata kibali chetu cha EIA Environment Impact Assessment ili tuweze kupata leseni ya kutumia eneo hilo.
Naye mwekezaji Godlizen Mwanga amesema kuwa kiwanda hicho kikikamilika, malengo yake ni kuzalisha tani 270 za madini ya graphite kwa siku, lakini katika majaribio wamefanikiwa kuzalisha tani 543 na kati ya tani hizo 82.29 wamefanikiwa kuzisafirisha nje ya nchi.